Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV. Tazama Nyanja TV.
Nyanja TV habari.
Tuko nchini Uganda kwa ajili ya vikao viwili nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania tumepata nafasi ya kutoa neno letu kama nchi linalosisitiza nchi wanachama moja kushiriki katika kila tukio linalotukutanisha, lakini pia tumetoa mwelekeo wa nchi wanachama kujikita kwenye hali ya ulinzi na usalama kwa ujumla wake kwenye bara la Afrika, lakini pia na nchi nyingine duniani kote ambako pia ni wanachama. Vile vile kwenye eneo hili tumezungumzia hali ya mabadiliko ya tabia nchi na tumepata nafasi pia ya kutoa wito kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa kujaribu kuangalia ajenda zetu za nchi wanachama wa nchi zisizofungana na upande wote. Je, ni nini sasa mashirika ya Umoja wa Mataifa yafanye katika kusaidia umoja huu wa nchi zisizofungamana na upande wote katika kukabiliana na hali hizi? Moja, hali ya siasa, lakini pia ulinzi na usalama, mabadiliko ya tabia nchi. Haya ni mambo ambayo na sisi tumeweka msisitizo kwamba sasa iko sababu, iko haja ya taasisi zote za Umoja wa Mataifa kujikita katika kusaidia umoja huu. Tumepata nafasi jana ya kukutana na rais wa nchi ya Sri Lanka. Sri Lanka ni nchi ambayo tumekuwa na mahusiano nayo, lakini tulikuwa hatujaimarisha mahusiano haya kwa kuanzisha balozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Sri Lanka ameomba sana tuanzishe mchakato wa kufungua balozi kwenye nchi zetu. Na sisi kufungua balozi ina manufaa mengi. Inaturahisishia pia kutengeneza timu ya pamoja inayojadili juu ya mambo mbalimbali kisiasa, kiuchumi na mambo mengine ambayo ni muhimu ya kidiplomasia. Na tumetoa maelekezo sasa kwa waziri wa mambo ya nje na wa nchi zote mbili wakutane, watengeneze timu ya wataalamu kufanya mapitio ya yale yote ambayo Mheshimiwa Rais wa Sri Lanka ameomba tufanye mapitio. Moja, ameomba ubalozi, lakini mbili, tufanye mapitio ya mifumo ya visa ili rahisishe pia wana ndugu zetu wa Sri Lanka kuja Tanzania na Watanzania kwenda Sri Lanka. Lakini tuimarishe vikao vya pamoja vya makundi mbalimbali, wanasiasa, wafanya biashara, ili tuweze kuhamasisha uwekezaji. Tumeendelea na kauli mbiu yetu ya kuboresha uchumi. Nimewaalika kwa ajili ya uwekezaji. Sri Lanka ni wazuri sana kwenye sekta ya madini, na sisi tuna fursa ya madini kwenye maeneo yetu mengi na aina mbalimbali za madini. Kwa hiyo Sri Lanka tumewakaribisha kuja kuwekeza kwenye sekta ya madini, lakini pia na wao wa kwenye sekta ya viwanda na wananunua mazao ya kilimo kama vile korosho, kahawa na chai, na tumewakaribisha. Sisi tunazalisha kwa kiasi cha kutosha, lakini pia na wao wana uhitaji wa mazao kama mboga mboga, na sisi tunazalisha kwa kiasi cha kutosha na mipango mbalimbali ambayo inaweza kutuletea manufaa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amefanya kikao na Rais wa Sri Lanka kuzungumzia kuhusu mahusiano kati ya nchi zetu mbili. Kikao hicho kimekuwa na manufaa makubwa. Kuna mambo kadhaa ambayo yamezungumzwa. Kwanza ni urahisi wa wananchi wa Sri Lanka kutembelea Tanzania na Watanzania kutembelea Sri Lanka. Kwa hiyo masuala ya visa na mabadiliko ya mfumo wa visa kuweza kurahisisha wananchi wa nchi hizi mbili kutembeleana ni jambo pia ambalo limezungumzwa. Lakini vile vile inafahamika kwamba nchi ya Sri Lanka inapanua uwakilishi wake katika nchi za Afrika, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amemweleza Rais wa Sri Lanka na Rais wa Sri Lanka amekubali kwamba Tanzania tutakuwa tayari kuwasaidia kufungua ubalozi wao nchini Tanzania. Kwa hilo nalo pia ni mafanikio ya mkutano huu ambao umefanyika. Lakini vile vile inafahamika kwamba Tanzania na Sri Lanka wote ni wanachama wa Umoja wa Nchi zilizo katika Bahari ya Hindi, ambapo sasa hivi Sri Lanka ndiyo mwenyekiti. Na katika umoja huo kuna masuala mbalimbali yanayozungumzwa.
Ikiwemo hifadhi ya mazingira ya Bahari ya Hindi, ikiwemo usafirishaji katika Bahari ya Hindi, ikiwemo hifadhi, ikiwemo usalama katika bahari hiyo. Na sisi kama Tanzania tumetoa ahadi ya kushirikiana na Sri Lanka kuhakikisha kwamba malengo ya umoja huo yanatimia na uwenyekiti wa Sri Lanka katika umoja huo.